Media tunakujali.
Magwaya alikuwa akiheshimika kwa uadilifu wake na tabasamu tamu lililowavutia wengi. Hata hivyo, moyo wake ulivutiwa na binti mmoja mrembo, Pendo, ambaye alikuwa akiishi kijijini hapo, akiwa na nia ya kumtongoza. Siku moja, Magwaya aliamua kumfuata alipokuwa njiani kuelekea kisimani kuchota maji.
Ningependa tuzungumze, Pendo. Nimevutiwa sana na wewe na ningependa kujua kama kuna nafasi ya kuwa zaidi ya marafiki.
Pendo alimwangalia kwa macho ya upole, kisha akamwambia kwa sauti ya taratibu, "Nipe wiki moja Magwaya, nitafikiria alafu nitakupa jibu." Magwaya asichokifahamu ni kwamba Pendo ana pacha wake mwenye jina Imani. Imani na Pendo walikuwa wakifanana kila kitu, sura, sauti na hata tabia. Siku moja Magwaya alipokuwa akitembea kijijini, alikutana na Imani bila kujua kwamba si Upendo.
Pendo, ningependa tuendelee na mazungumzo yetu. Ninakupenda kwa dhati na sitaki kupoteza muda wowote.
Imani alisita kidogo, lakini alihisi kuvutiwa na maneno ya Magwaya. Alikubali mapenzi yake akidhani kuwa ni Pendo aliyetakiwa kuyapokea. Pia mimi nakupenda Magwaya. Wiki ilipita kwa haraka sana, na sasa ilikuwa ni siku ya Pendo kumpa Magwaya jibu lake. Pendo alikuja kwa Magwaya akiwa na uso wenye furaha. "Magwaya, nimefikiria sana na kugundua kuwa nakupenda. Nakubali ombi lako." Magwaya alishtuka akapata hisia za kuchanganyikiwa kwa muda. Aliangalia upande na kumwona Imani akija, ambaye alikuwa na furaha baada ya mazungumzo yao ya awali. Magwaya aligundua kuwa alikuwa amechanganya pacha.
Subiri Pendo, kumbe nyinyi ni mapacha? Imani, je, na wewe umekubali ombi langu?
Ndiyo Magwaya, nilikubali upendo wako. Mwanzo wa mgogoro ulikuja pale wazee wa kijiji walipogundua kwamba Magwaya na uhusiano wa pacha wawili wa familia moja. Kwa mujibu wa mila za kijiji cha Mapenzi, ilikuwa haramu mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja kutoka familia moja. Baraza la wazee lilifanyika ili kujadili swala hili. Wazee walikuwa na wasiwasi kuhusu mila na madhara yanayoweza kutokea. Mwenyekiti wa baraza alianza kwa kusema, "Hatuwezi kuruhusu mila zetu zipuuzwe. Hii ni kinyume na utaratibu wetu." Mzee mkuu alionyesha kupingana na hoja hiyo kwa pale aliposema, "Upendo wa kweli haupaswi kuzuiwa. Lazima tupate suluhu bila kuvunja mila zetu." Magwaya, Pendo na Imani waliketi pamoja na wazee wa kijiji kujadili njia bora ya kutatua suala hili. Walijua kuwa lazima wawe na hekima na busara katika maamuzi yao.
Nina upendo wa kweli kwa Pendo na Imani. Naomba mtupatie suluhu itakayotuwezesha kuwa pamoja bila kuvunja mila.
Tunahitaji hekima na upendo katika maamuzi haya. Tafadhali tusaidieni kupata njia bora. Baada ya majadiliano ya kina, wazee walikubaliana kwamba lazima wapate njia ya kuheshimu mila zao. Waliamua kuandaa sherehe kubwa ya kijiji ili kupata maoni ya jamii nzima. Mzee wa hekima akasema, "Tutaandaa sherehe ya amani na umoja. Tutashirikiana na kujenga uhusiano mpya wa kuelewana. Tutathamini mila zetu na kuimarisha hekima." Siku ya sherehe, wanakijiji wote walikusanyika na kushirikiana kwa furaha. Magwaya alisimama na kuzungumza kwa umma.
Pendo na Imani wamenifundisha umuhimu wa hekima na umoja. Nawapenda kwa dhati na ninaamini tunaweza kuishi kwa amani na furaha.
Katika mazungumzo hayo ya wazi, Imani alisimama kuchukua hatua ya ujasiri kwa kutoa suluhu ya hekima ili kumsaidia Magwaya na kijiji. Na imani kuwa upendo haupaswi kusababisha migogoro wala kuvunja mila zetu. Kama pacha, mimi na Upendo tumekuwa tukishirikiana tangu kuzaliwa.
Hata hivyo, napendekeza Magwaya amuoe Upendo kwa sababu ni sahihi na heshima kwa mila zetu. Imani alikubali kwa hekima kubwa na ujasiri wa kutoa sadaka upendo wake ili kudumisha amani na heshima kwa mila za kijiji. Pendo atakuwa mke bora kwa Magwaya na mimi nitabaki kama dada na rafiki wa kweli. Kwa wote wawili, pendo lao ni la kweli na nitawaunga mkono. Watu wote walikuwepo waliguswa na hekima ya Imani na walimuunga mkono kwa heshima. Magwaya aliguswa sana na ujasiri na hekima ya Imani. Alimkumbatia kwa shukrani na kumshukuru kwa hekima yake. Pendo alijawa na furaha na kumkumbatia pacha wake kwa nguvu.
Asante Imani, umetufundisha somo la upendo wa kweli na hekima. Tutakuwa pamoja daima kama familia.
Sherehe ya upendo ilifanyika kwa furaha kubwa na kijiji kizima kilisherehekea umoja na hekima ya pacha. Siri ya pacha iligeuka kuwa upendo wa kweli. Magwaya, Pendo na Imani waliishi kwa furaha na amani, wakithibitisha kuwa upendo wa kweli una nguvu ya kushinda changamoto zote.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.